Wachezaji wote ambao walikuwepo katika fainali ile waweze kufika. Hawa ni mshindi wa pili ambao walikuwa ni Arsenal, na huyu ni kocha wao pamoja na wachezaji baadhi. Kelele kwao. Naomba mpite pale muweze kupata mkono wa hongera ya ushindi. Kwao. Asante, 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 asante sana, hongereni sana.
Asante, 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 asante DJ. Okay, lakini mgeni rasmi ameamua kuita timu yake, atatoa zawadi yake kutoka mfukoni mwake na kuikabidhi wadau, wachezaji na mashabiki wa Manchester United. Tuje mbele kuchukua zawadi yetu. Hewana, hewana. Nenda pale kwa mwalimu. Kasema mikono na zawadi yenu. Yo, yo.
Si unajua ulipokuwa unanikimbiza toka kule jamani. Fanya mambo haya siku nyingi. Sasa sikiliza nikwambie. Katika siku ambazo umenifurahisha, yaani leo ni siku moja hapo.
Unajua umenitoa nendo la kwake.
Najua ndio maana tuko hapa. Ehe.
Sikiza baby. Lengo langu kubwa nataka niwe na sasa kwa sababu tunamuonyesha.
Saa 12 sasa hivi baby, ndio kwanza saa 11:30.
Tupo na mambo mengine.
Lakini saa 12 bado kipindi, mimi nataka niwe na wewe bwana.
Kweli. Mungu ni wewe baby. I love you too.
Sasa kwa hiyo utarudi saa ngapi?
Lazima
Bwana, mimi nakupenda.
kwa nini usiniamini? Kwa nini usiniamini baby?
Okay, nakuamini. Kwa hiyo ukimaliza utarudi.
Kumaliza pili nitakuja.
Okay, utanikuta basi.
Okay.
Chakula. Nilikuwa na kengele ya chakula ndio maana nimezungumza. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Naomba unisamehe.
Kengele chakula?
Yap.
Wewe ni first year?
Yeah, nikusikia.
Chuo hatunaga mambo ya kengele bwana. Wewe vipi mbona kwa mshamba? Huu kila mtu anakula kwa muda wake bwana.
Okay. Ah. Okay. Nashukuru.
Okay, poa. Hey, sorry. Yes. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mbona hujiamini?
Naitwa Matthew.
Na jina zuri kama hilo alafu hujiamini. Una matatizo gani Matthew?
I'm sorry. No, I
Okay, poa.
Okay.
Matthew. Sorry. Naitwa Neema.
Oh, wow. Una jina zuri.
Unaweza ukanipatia namba yako ya simu?
Yeah. 0, andika nikutajie. 0758 22 38 12.
Okay, asante.
Okay, poa. Baadaye.
Okay, nitakutafuta.
Okay, poa.
Make a thing.
Je, time zenyewe ndio hizi hapa, mademu wa siku hizi sijui anakuwaje. Time yenyewe ndio hii hapa, sijui mtu mwenyewe uko wapi huyu. Wapi huyu? Mademu gani hao? Times.
Chelewa Mungu wangu, mtu sija nitamkuta. Baby, nimechelewa.
Umechelewa wapi?
Sorry.
Yaani unachelewa ndio kuni notify mambo gani?
No, nilikuwa kwenye discussion alafu mwenyekiti wetu mkali. Kwa hiyo tulizima simu.
Kama mna discussion ndio unipigie.
Baby, sikiza nikwambie. Naomba unisamehe. Yaani
Ya, unajitetea kinoma basi poa, hamna noma.
oh, baby, no.
Uko poa? Sijali. Okay, relax. Sasa cha msingi ujue nini? Mimi nimekuja kuchukua timu zetu tutoke, au sio?
Cha kwanza zawadi. Umeniambia utaniletea zawadi.
Zawadi kitu gani? Mimi nimekwambia nakutoa out. Kwa leo masuala ya pesa nini sio mchongo, au sio?
Tutakuwa tuelewane. Naomba huo mchongo wangu afu ndio mambo mengine yataendelea.
Hamna noma, kama tatizo ni pesa hamna shida. Twenzetu basi, au sio?
Toa kwanza.
Twenzetu bwana, au kuna nini tena?
Hey, my phone is ringing. Subiri kidogo. Hello? Sasa hivi? One. Oh. Nani? Bibi, nakuja. Subiri basi kidogo. Namtoa sasa hivi usijali. Dakika 2. Nakuja.
Ulikuwa unaongea na nani?
Kwambie.
Ulikuwa unaongea na nani?
Mwenyekiti wetu. Si nimekwambia kwamba ni mkali.
Mwenyekiti
Yule mwenyekiti. Yaani ameniambia
sema niambie. Sio mchongo bana, unazingua kinoma. Nimekusubiri umeniweka kinoma hapa, afu unataka uondoke wapi tena?
nikwambie kesho I promise.
You love you a lot, mami. I love you. You know, umekuwa na mimi kwa muda wa mwezi mmoja sasa hivi. Umenipa furaha, nimekupa furaha pia. Nimekuthamini, umenithamini pia. Umekuwa mtu muhimu sana katika maisha yangu. Moja. Naomba nikuahidi kitu kimoja. I will love you forever. Until I love you. Please. Nakuomba, please. Don't leave me. I love you. I love you so much. Ah. Leo chakula nini? Unajua nimempigia mama ameniletea 100,000. Ameshanitumia 100,000. Kwa leo chakula nini?
Naomba twende kwa Mrombo tukale.
Kila kitu utakachosema nitakifanya. Because I love you.
Kunitumia ile bumu uliosema kwamba hujamalizia kule benki.
Hey, don't worry. Yaani nitakachokifanya hivi kwenye ile ATM yangu NBC imebakiza shilingi ngapi?
Si umeniambia umebakiza 200,000 na si ndio ukanipa?
Lakini kadi si unayo wewe mwenyewe.
Nimesahau na mambo mengi.
Oh.
Sawa. Vipi? Je, mbona unaongea hivyo kwa umelala? Nimekumisi mpenzi wangu. Kwa hiyo kila siku mimi nikupigia nataka pesa, si ndio? Eh? Sitaki pesa leo bwana. Si umeshanipa juzi. Ah? Nataka kuna kitu nataka nikwambie. Very important. Unajua nini? Juzi wakati tumekutana kuna kitu nilikwambia nitakwambia, lakini sasa ukajifanya mambo mengi sikukwambia. Sikia. Na bibi, kama nilivyokuwa nimekuhusia, lakini sasa ukutaka kusikiliza, nina mimba. Nina mimba eh. Yako kumbe nani? Kuna mtu ambaye alikuwa nimeshirikiana naye hapa chuo zaidi yako wewe? Wewe vipi? Juma unasemaje? Unasemaje? We naona umechoka kuishi hii Makumira. Unasema unakataa mimba yako? Unaikataa mimba yako? Wewe. Juma. Juma. Huyu mwanamke anatania.
Hello baby.
Bora ningekuona mpenzi wangu, nilikuwa kwa muda mrefu.
Ya, nimekuja kwa ajili yako. Baada ya kunipigia simu nikatokea, si ndio?
Si nilikwambia na surprise yako.
Niaje kwanza, niaje.
Bwana, mimi kuna mtu kaniboa, sina hata
Kakuboa nani wewe?
kuna okay, achana naye.
Okay, nipe kwanza hiyo surprise kwanza. Kwa sababu umeniambia nini surprise, nishakuzoea hapa kuniletea ma t-shirt nini, ile nini sana nini. Leo nini umeniletea Vogue nini au?
Kinao kama nafungua kama nimekuletea Vogue.
Ah, okay, niambie basi bibi wangu.
Ushazoea.
Ehe, umeniletea nini?
Sila nikwambie. Naomba utakachokwambia usikikatae please.
Umesema surprise. Sasa nitakataa surprise why? Just What?
Na mimba yako. Na mimba yako.
Mimba yangu mimi?
Wewe mbona umeshtuka?
Neema, I know you real, sawa? Wewe ni malaya, nakufahamu. Sawa? Wewe ni malaya, please. Malaya. Wewe ni malaya. Unanipia nini? Wewe ni malaya. Idiot. Mbona mimba yangu? Nakwambia hivi from now. Hivi wewe unanionaje kwanza? Unaendana na mimi? Unaendana na mimi nakuuliza. Kuanzia leo, sawa? Sitaki utaje neno J, sawa? Kwa sababu huendani na mimi na wala huna haja ya kubeba mimba yangu, sawa? Malaya, idiot. Don't call me.
Juma! Juma! Juma, nisamehe.
Kwani unalia? Mami, kwani unalia mami? Please. Please, please, please. Sipendi kuona chozi lako likiwa linatoka. Please, naomba usilie. Please. Please, naomba usilie. Please.
Lazima nilie, Matthew.
Please, nishakwambia chozi lako lina thamani kubwa katika maisha yangu. Please. Please. Naomba usilie, please.
Kwa iliyotokea Matthew, sidhani kama nitakuwa na thamani tena kwako.
Kimetokea nini?
I have to tell you the truth.
Please don't cry, don't cry, mami. Don't cry. Don't cry, don't cry.
Matthew, naomba usiniache, maana nipo katika hali mbaya sana.
Please, I promise you, siwezi kukuacha. Nisha kupromise. No matter what. Siwezi kukuacha katika maisha yangu. Please.
Matthew, na mimba na mwenye nao ameikataa.
You can't be serious. Kwa hiyo means ulikuwa na mwanaume mwingine tofauti na mimi, right?
Juma nilikuwa naye kabla yako, Matthew.
Sasa kwa nini hukuniambia mpenzi wangu? Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia? It's okay. Ngoja nikupromise kitu kimoja. Okay. Nakuahidi kitu kimoja. Wameikataa mimba lakini nakuahidi nitaitunza mimba.
Nashukuru Matthew.
Okay, it's okay.
Usiniache.
Huyo ni kama mtoto wangu, siwezi kuikataa.
Oi baba, unajua bomu langu lijalo mimi nafanya nini? Eh bana, kuna mtoto mwaka wa kwanza lazima ni mwonge 200,000. Haki ya nane lazima ni mwonge 200,000. Kile
La kwangu ile linakuja tu baa kwanza mpaka wanyooke.
Na hilo bumu, ipo utampata mtoto wa first year kweli? Wewe sikia, jinsi ulivyo hivyo, hata usijaribu.
mtoto soft kabisa wewe. Kwani wewe udati na hip hop?
Hip hop, hip hop bongo, hata you.
Alafu ungejua mwenzie yule ananipili anapenda tuende klabu akiwa amevaa ndala.
Oyo, vipi umepigwa dolo baba? Bomu lako utafanya nini wewe?
Mbona usemi?
Oyo.
Si yule Neema.
Oya, oya, sikia kwanza, sikia. Oya, unamjua huyo wewe? Baba, sikia mzee.
Oi.
Mzee, oya, sikia nikwambie, sikia. Sikia. Sikia, oya, sikia. Sikia. Faze, we dingi mtu mzima sasa hivi ulikuwa unatakiwa uwe na unakuwaje na watoto wa shule wewe? Rudi kule. Oya, sikia niwaambie, huyo demu hamumfahamu, mimi ndo namfahamu vizuri. Huyo demu mimi na kuliko nyie mnavyozani. Tumsifu Neema, orodha aliyoka watu wote waliopita profesa.
Na yeye yumo.
Sio peke yake, wapo waliotumia vyeo kusudi wampate Neema rais. Wangapi walomtukuza sababu ya uzuri wake wakatamani wajiweke waziri.
Na yeye yumo.
Kila siku alinihubiri mimi nisipende madem, lakini cha kushangaza mchungaji, siku Neema na kuhamisi mimi mwenyewe ngulapu ningempiga tafu, somo lingekuwa hipapu.
Na yeye yumo.
Alitumia kiuno kusudi asipate sapu, ndio maana akafungwa goli utazani mcheza kikapu. Fafu alivyomtosa wengi walimuona kilaza, hakuna aliyejua kuwa ukimwi anausambaza. Ndio maana wanaume hakuogopa kuwatongoza, lakini kuvaa kondomu akasema inamuumiza. Juzi juzi wamempita na yule babake Fatu kwenye gari anakatika pembeni ameweka viatu. Online utamcheki Neema na picha za utupu, masela wangu anasema anamwiga Wema Sepetu. Alikuwaga free yeyote amshike mobimba, ndio maana alibetuka kambuzi aliyegoma kwenda, japo alipenda seksi lakini hakupata mimba. Machizi wa bakabencha dele walimpiga denda. Matokeo akitoka Neema sapu inamlenga, nini anachofanya kiunoni anafunga kanga, havagi sketi kusudi azichole nyonga, kisha naonekana mlango wa profesa na ugonga. Neema kuingia ndani, profesa kapigwa dolo, alitaka kulala sema tu hakuna godoro. Akamwambia profesa, tizama niko mbele yako, uko free kwangu, fanya chochote utakacho, unifanyie mpango mwenzako nsije nkadisco. Kisha kaliacha wazi paja la mguu wa kushoto. Mchezo ulikuwa simple sababu hakuvaa sketi. Neema kaangusha kanga mistari ya nyuma ya magoti, hawakucheza wakaucheza juu ya kiti. Neema alivyokaa vizuri, Profesa Nate na biti. Tumsifu Neema, orodha aliyoandika watu wote walompita profesa.
Na yeye yumo.
Sio peke yake, wapo waliotumia vyeo kusudi wampate Neema rahisi.
Na yeye yumo.
Wangapi walomtukuza sababu ya uzuri wake wakatamani wajiweke waziri.
Na yeye yumo.
Kila siku alinihubiri mimi nisipende mademu, lakini cha kushangaza mchungaji yumo. Baada ya kutoka Duse, Neema alihamia Mzumbe, kozi ya kukata kiuno kumbe aliisomea Mwenge. Makumira ni urembo ndicho kilimfanya alinge, bumu lilivyokata alienda kujuza Malimbe. Lavu aliwapa fea mablaza menu wa UDSM, digrii ya mapenzi mwisho aliipata Udom. Eti kisa presida kataka kuonja utamu, waziri akapewa penzi kwa gia za kumpa bumu. Baada ya miaka kadhaa Neema CD4 ilishuka ili aende peponi, ndipo aliamua kuokoka. Sababu ni mzuri, waumini walitikisika kanisa la Pentekoste, mwisho akawa kwa ya master. Cheki anapiga simu, mchungaji njoo nyumbani, akazuga anaumwa. Baada ya kuuliza kwa nini, ndipo alipojikoki kwenda kumvunja shetani na kuufungua mlango. Neema ameketi sebleni, ghafla maombi yalianza huku amemshika kichwani. Neema mzuka ukapanda, mara akaanguka kifuani. Mchungaji akadata kazani labda majini, lakini kusema amina, Neema yuko ndani ya bikini. Ya kwanza shetani toka, huku amemshika kichwani. Ya pili shetani toka, huku amemshika kiunoni. Sijui kilichofuata baada ya kuingia chumbani, na kumbuka alitoka anafunga mkanda wa kiunoni. Tumsifu Neema, orodha aliyoandika watu wote walompita profesa. Sio peke yake, wapo waliotumia vyeo kusudi wampate Neema rahisi. Wangapi walomtukuza sababu ya uzuri wake wakatamani wajiweke waziri. Kila siku alinihubiri mimi nisipende mademu, lakini cha kushangaza mchungaji.
Bwana, mmemfahamu Neema? Tunapatikana hapa hapa Makumira. Thanks to you all.
Njoo. Nini? Nini? Eh bwana.
Oh. Nini? Leo Fashion Show team imeamua kumleta moja ya modo ambao atatuonyesha mavazi hayo ya kitambo. DJ, nataka unitafutie nyimbo ya kitambo kuanzia miaka 60 mpaka kwenye 87 hivi. Mnazijua? Mnazijua? Tuimbe kama tunaijua moja wapo. Najua. Niruhusu. Shemeji, shemeji, mbona wazimata? Shemeji, shemeji, mbona wazimata? Sijui najua. Wow, wow, wow.
Kuimba nimeimba lakini sina raha. Kuimba nimeimba lakini sina raha.
Yo, yo.
Kuimba nimeimba lakini
Sina.
nakumbuka Hadija.
Oh. Vazi la Texas. Cowboy, avuta, avuta.
Kucheza nimecheza lakini sina raha.
Yo.
Kucheza nimecheza lakini sina raha.
Wow.
Kucheza nimecheza lakini sina raha.
Kule. Kule.
Nakumbuka mpenzi wangu.
Kwa mashokado tutasikiliza muziki na atakuja kwetu Afidi Bili akifuatiwa na Kunte Kinte. DJ, umepata hiyo ngoma ya Texas?
Najiangalia na yangu nishanoa nanga.
Aka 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 aka.
Kuna vitu muhimu ya kuzaliwa na ya kuzama. Yangu ya kuzaliwa nishaijua, bado ya kuzama toka duniani. Wanauliza sana, hawajui kule nimetoka, wakisema nadidimia, ona bado nabebea, wakiniombea mabaya duniani, bado nabebea, wakiniombea
Ayo, ayo. Watu wa bendi, watu wa bendi, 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 bendi. Ya, ya.